Karibu mtazamaji kwenye kipindi cha Minibuzz, kipindi cha Watanzania. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunaangalia, je, ni sawa wananchi wa Mtwara kugoma gesi kuja Dar es Salaam? Ya pili bibi,
Je, mwaka 2013 umejiandaa vipi kumaliza rushwa? Minibuzz, toa hoja.
toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja, Nyamaza.
Sasa
Usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Tanzania na miji yake mikuu inabadilika. Bongo ya leo sio bongo ya jana, lakini kinachoendelea kwa miaka mitatu ni kipindi hichi unachoangalia sasa hivi cha Minibuzz, ambacho tunachofanya hapa ni kutoa hisia zetu kama ilivyo ada kwa miaka mitatu na kujenga taifa letu kupitia hoja za msingi zinazoruka nusu saa hii inaanza hapa TBC1. Jina langu Daniel Kicho na niko na
kama kawaida yangu, mtoto wa kike, mtoto mtanashati, sina wasiwasi, ninaitwa B Kiroboto aka nina mvuto, niko ndani ya Minibuzz.
kila siku bibi unasema mtoto. Sasa bibi Kiroboto na mtoto wa kike au ni msemo tu kwamba mtoto wa kike akiwa bado
Ni mtoto wa kike, navyoonekana bado mtoto, labda kwako naniona mtu mzima.
Haya,
Naongopa jamani, niko kimtoto hapo, nazeeka.
aitwe bibi Kiroboto au mtoto?
Mtoto wa kike sio mwanamume.
Haya, sawa. Kipindi kinaanza sasa, namchokoza bibi Kiroboto kidogo hapa, mama yangu, rafiki yangu, mtangazaji mwenzangu, tunakutana kila siku hapa kwenye kipindi chenu cha Minibuzz. Kabla ya kuongea masuala ya Tanzania, tunafanya nini bibi?
Tunasoma vichwa vya habari vya magazeti kupa fursa wewe Mtanzania usiosoma gazeti kwa muda huu.
Basi mtoto wa kike anza weye.
Sina wasiwasi na mimi nimetulia tuli.
Haya.
Mimi kwangu nina Nipashe. Nipashe inaendelea kunipasha, inaniambia maafisa wengine 30 TANESCO kuhojiwa ni kwa kusababishia shirika hasara ya mabilioni.
Mamilioni, mamilioni.
TANESCO ya mabilioni TANESCO.
Okay. Kagi anasemaje?
Kagi akabidhi rasmi ripoti dhidi ya vigogo. Kichwa cha habari hapa chini kinaonekana kuna watu watatu wamekaa kwa pamoja hapo. Inasema Magufuli Mwakyembe watabiriwa makubwa mwaka huu.
Mimi Mwananchi nasema Kenya sasa yajitosa sakata la ulimboka bibi. Sema yamsaka mtuhumiwa magerezani, balozi wake ataka kukutana na waziri Membe. Habari nyingine nasema Pambatia na wabunge wake wanusurika kipigo. Ukitaka kujua mambo ya gesi Mtwara hayo, naendana na mada tunayoongelea leo. Michezo bibi.
Mimi kabla ya michezo hapa nimalizie kidogo, tunasema polisi wazima maandamano vyuo vikuu Iringa kuhusu gesi hiyo hiyo. Upande wa michezo inasema Yanga kupima dozi ya Uturuki Jumapili.
Subiri. Mwananchi michezo anasema Manchester United yaichapa Liverpool. Ai, mechi ya jana ilikuwa bala. Habari inasema Yanga, Simba, Azam waanza ligi mapema. Tumemaliza magazeti. Huu ni mwanzo mfupi ambao kusaidia wewe kufahamu vichwa vya habari vya magazeti ya Mwananchi na Nipashe kama utakuwa hujapata fursa ya kusoma gazeti kwa siku ya leo. Kwa wahi nyumbani kila siku dakika 5 za mwanzo wa kipindi cha Minibuzz, jua vichwa hivi. Mapumziko mafupi, tukirudi mada ya kwanza itaanza hapa. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, ni sawa wananchi wa Mtwara kupinga gesi kusafirishwa kuja Dar es Salaam?
Ni sawa wananchi wa Mtwara kupinga gesi kuondoka kwenye mkoa wao kuletwa kwenye hili jiji kubwa la Dar es Salaam ambapo tuko wengi hapa. Hii ni kitu ambacho bibi kimekuwa kikiongelewa sasa hivi. Tumetoka kusoma vichwa vya habari sasa hivi magazeti kwamba Mbatia Mheshimiwa Mbatia ametupiwa chupa, amezomewa. Kuna polisi pia wamezuia wanafunzi wa vyuo vikuu Iringa wasigome, na pia tarehe 27 Disemba mwaka jana wananchi wa Mtwara kwa maelfu waliandamana wakidai kwamba gesi hii isiondolewe katika mkoa.
Ya vyuo vikuu wameandamana.
Tukasema kwa sababu tujaribu kuongea na Watanzania ambao tunaweza kuwapata hapa kwenye kipindi cha Minibuzz.
Gesi ni swala la msingi kwa Watanzania wote. Kwa hiyo wananchi wa Mtwara, mimi ningewaomba, yani ningewaomba kwa maoni yangu mimi binafsi kwamba wangeruhusu isambazwe na Dar es Salaam na sisi pia tupate huduma hiyo.
Naona wanavyofanya ni sawa. Kwa sababu gani naongea hivi? Kule ndio ilikotoka gesi, sawa, na wale wanataka ile gesi waitumie kule yaani kwa mambo makubwa, kwa mfano kama viwanda na nini na nini na nini. Na hii itakushangaza, ile gesi moja kwa moja inatoka kule moja kwa moja inakuja hapa bila wale wenyewe kunufaika. Huo utakuwa ni utata mkubwa sana.
Mimi ushauri wangu wangekaa wakaelewana, kama kitu chochote ambacho wanachohitaji kwa manufaa yao basi wawape ili Ile gesi isafirishwe kuja huku Dar es Salaam, kutakuwa na kitu tu kwa maslahi yao.
Wewe unavyofikiria ni sawa wanavyopigania hivi au si sawa?
Mimi ninavyofikiria ni sawa sawa.
Hii ni mali yetu wote, kwa Watanzania wote, na ikija Dar es Salaam itafanya mambo mengi, na wao vile vile watapata fursa yao ya sehemu yao kwa maendeleo ya sehemu ile.
Kinachopatikana Mtwara kinapatikana Dar es Salaam, kinatoka Mwadui, sijui wapi, vyote vinatakiwa viwepo kwenye fungu. Kwa kweli wao wapewe mgao wao, kama ni miundombinu washasaidiwa, vitu vingi vishasaidiwa. Kwa hiyo ile pesa iweze kupatikana na wao waweze kupata riziki yao.
Mi katika mtazamo wangu niko tofauti na wenzangu kidogo, kwa sababu ukija kuzingatia, yani asilimia kubwa ukija kuangalia Geita labda katika mambo ya migodi wamehangaika sana, wengine wamekuwa mpaka wakipigwa wakiumizwa, lakini akienda sehemu yote ile katika kudai haki yake anakuwa anapoteza.
Mtwara sasa,
Ukija kuangalia Mtwara, mimi Mtwara naona ni sahihi kabisa wanavyogoma hivyo.
Swala la wananchi wa Mtwara kugoma gesi isisambae kwa kweli sijalifurahia.
Sio isisambae ije Dar, isambae kwamba Arusha na wapi Dar tu,
Ndio kusambaa kwenyewe sinapitishwa chini.
Si ndio itabidi isambae nchi nzima, itaishia Dar tu?
kusambaa sehemu moja.
Yeah.
Ni kwamba sijafurahishwa kwa sababu hiyo gesi ni ya wote, ili mradi imepatikana kwenye ardhi ya Tanzania ni ya wote.
Wewe unadhani kwa nini wanagoma au wanafanya hizi kelele zote?
Hizi kelele mimi nimejaribu kuuliza baadhi ya wananchi wa Mtwara, wanadai kwanza kwao wapo nyuma sana kimaendeleo. Pili, hawana hata umeme, yani umeme kiufupi hawana. Ndio kitu ambacho mimi nimejaribu kuuliza, wao ndivyo wanavyosema. Sasa kwa upande fulani, kwa sababu wanasiasa wanaleta propaganda, ndio maana wale wanagoma, wanaona kabisa haki hawatapata. Lakini si sawa kugoma, sisi wote tunahitaji hiyo gesi Tanzania nzima.
Unaona sasa?
Hebu tuzame ndani kwenye kipengele ambacho tunakipenda sana cha kujaribu kudadavua hili swala la mtaalamu husika anayefahamu haya maswala kwenye runinga yetu, alafu turudi kuongea na Watanzania.
Suala la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam ni suala kama madini yoyote kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Utafahamu kwamba kumekuwa kuna uvunaji, kwa mfano uchimbaji wa kokoto ambayo ni madini pia. Wananchi wajue kokoto ni madini. Kokoto zinaweza zikawa zinatoka Morogoro, kwenye kwari ya Morogoro zinapelekwa, au kwenye kwari ya Kitonga Iringa, zinapelekwa Arusha kujenga barabara, au zinapelekwa Tabora. Kwa hivyo swala hili ni swala la kawaida kabisa. Katiba ya Tanzania inaeleza wazi rasilimali, matumizi ya rasilimali za nchi yatafanywa katika mtindo ambao utakuwa sio wa ubaguzi. Kwa hivyo haiwezekani rasilimali za nchi zikatumiwa na watu wa aina moja, zikatumiwa na eneo moja, zikatumiwa na kabila moja. Rasilimali zitakazopatikana Tanzania, zikipatikana Iringa, rasilimali hizo ni za wananchi wa Sumbawanga, ni za wananchi wa Arusha pia. Wananchi wa Mtwara hawajapinga gesi kusafirishwa kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Wananchi wa Mtwara wanachozungumzia ni manufaa ya gesi iliyopatikana Mtwara, lazima ianze kuwapata kwanza wananchi wa Mtwara kabla ya kufikiria maeneo mengine kwanza. Kwa kuwa mazingira hayo ndiyo yataharibiwa sana, ni budi ikaelezwa hivi sasa namna ambavyo faida za gesi hii zitaanza kupatikana Mtwara. Kwa hivyo mimi nadhani kilichotokea Mtwara ni kwamba wananchi wameng'atwa hivi kama wameng'atwa na nyoka. Wanaona rasilimali nyingi zinakuwa zinaondoka bila wao kufahamu. Uwazi ni jambo moja ambalo limekosekana kwenye mambo ya gesi ya Mtwara. Tatizo la uvunaji wa rasilimali zetu hapa nchini umekuwa ni siri kati ya serikali kwa upande mmoja, tena serikali kuu, hata sio serikali za mitaa, na nani, na mwekezaji.
Tumerudi, tumetoka kumwona Mr. Deus kwenye Zama Ndani ambapo ametoa mtazamo wake juu ya hili swala la gesi. Tunaendelea na Watanzania kutoa hisia zao. Mimi katika kitu alichosema Mr. Deus mwishoni ambacho nimeona kizuri sana, anasema wanaangalia maslahi kwao. Kwa hiyo hawang'ang'anii ile gesi haswa, lakini wanachotaka ni kwamba je, gesi ikishaenda huko Dar es Salaam, haya mtatufanyia nini? Unakumbuka tulikuwa Shinyanga kwenye mgodi pale, wale wenye migodi waliofanyaje?
Yeah, pale.
Walijenga shule, Kulikuwa wajenga hospitali, kulikuwa na hela fulani ambayo inarudi kwenye manispaa.
Walijenga hospitali. Kwenye manispaa wanapeleka kila baada ya mwaka.
Exactly. Kwa hiyo at least wakazi wa pale hata kama ndio maslahi yao bado hajafika kiwango, lakini wanaweza kuona kwamba kuna tunda hata hili moja ya kuweza, tunda hili moja ambalo limetokana na nishati yetu ya madini. Sasa na watu wa Mtwara nao wanadai kwamba hii gesi tunayopeleka kuna itatufaidisha vipi? Mambo waweke kinagaubaga.
Viongozi wetu wangekaa na wananchi wa Mtwara wazungumze kitu cha ukweli, maendeleo watawapelekeaje ili na wao wapate kuridhika, sio waongee kumbe wanaongea tu wanaacha hapo hapo mezani, hawatendei kazi. Sasa hapo patakuwa pabaya.
Wala kikubwa zaidi wanachogombea, sawa, sio kama gesi wanang'ang'ania ikae pale Mtwara pale, sawa, eh? Wanachotaka ni manufaa kwanza kwao, au sio? Nazo hizi kwamba wapewe ukweli kuhusu gesi kwamba bana, hii gesi itakuja huku tutakifanya hivi, alafu baadaye nyinyi mtaletewa hivi, na zile ahadi zao ziwe za ukweli. Umeona bwana? Kwa hiyo kikweli Mtwara wako sahihi kabisa kugoma.
Kinachotakiwa ni kwamba ipelekwe pale elimu ya kutosha, wale wananchi waeleweshwe. Wakishaeleweshwa basi baadaye utapatikana ule ufumbuzi.
Kwa hiyo kuna mahitaji.
Ile elimu inatakiwa iende pale.
Sasa tuje kwenye suluhisho sasa. Tufanye nini ili wakazi wa Mtwara waridhike na sisi wa Dar es Salaam na mikoa mingine turidhike na Watanzania. Elewa hii neno, Watanzania kama wewe na mimi tufaidike kweli na nishati mama.
Tuone serikali kama itatoa ahadi ya ukweli, sio maneno matupu kama kawaida yao. Tutafanya hiki hawafanyi, tutafanya hiki hawafanyi. Huko waseme ukweli, tutafanya hiki na tuone.
Mimi naona kwamba suluhisho sana sana wakae meza moja kwanza, waweze kutoa ahadi zao ambazo zitakuwa ni za ukweli, na waanze na ahadi zao pale mwanzo kwamba tunaanzia na hiki kwanza, kitakachofuata ni hiki kingine. Sio kwamba ubabaishaji. Nadhani rasilimali ni nyingi sana, wamekuwa wakiwadanganya watu, mwisho wamechoka watu, ndio maana wanaandamana, hawaoni hata ile hatari ya kufa wala kuumia. Kwa sana sana wakae meza moja, waanze mfano kwamba tunaanzia hapa na tunamalizia hapa. Nadhani hakuna mtu ambaye atakayeweza kubisha.
Asilimia ya gesi iliyoko Mtwara ni 14 tu. Asilimia iliyobaki karibu 78 ya gesi ya ambayo tunaiongelea hapa inapatikana kwenye kina kirefu baharini. Kwa hiyo 14 katika nchi kavu Mtwara, lakini bado kuna gesi kibao ya Hindi.
Bahari ya wapi? Ya Mtwara, ya Dar es Salaam? Ya Hindi iko kubwa, sehemu pande zipi?
Bahari ya Hindi ndio hiyo hiyo, si ndio hiyo imezunguka, haijalishi, lakini ni bahari ya Hindi.
Haya.
Tanzania nzima.
Watu washauzulizia bahari gani? Ya Mtwara, ya bahari hiyo hiyo ya Hindi. Kwa hiyo inasemekana asilimia 78 ya gesi bado ipo nyingi imebaki ya kuangalia. Mwisho wa siku, sijui kama Watanzania bibi tunafahamu sera ya gesi. Kwa sababu yote haya tunagomea kwa sababu hatuelewi sera ya taifa ya gesi. Na pia katiba inayo tunatoa maoni hapa.
Matumizi yake.
Hivyo vitu vile vinaendana pamoja sana. Sera ya gesi na katiba mpya ambayo tunatoa maoni. Kama haya ni maoni yetu, tuongee kwenye katiba mpya. Mtanzania wa kila mkoa ongea kuhusu hiyo gesi, na si gesi tu. Tukizindua hata uranium sehemu zingine, tukizindua sio gold Manzese, tukizindua sio almasi Kijitonyama, pote tuongelee na tufahamu haya masuala.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameongelea, wamewaomba wakazi wa Mtwara pamoja na serikali wakae pamoja, waongee kama kila walichoahidi basi watekelezee japo kidogo.
Kuna vipindi vingi Tanzania, lakini chetu Minibuzz tunaongea masuala kila siku ya maisha halisi kama haya mambo ya gesi na Mtwara na sera hizi za gesi tulizozongelea. Toa hoja. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili sasa.
Hii ni mini basi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye mini basi. Mini basi.
Tumerudi kipindi pekee kinachorushwa mara 24 kwa mwezi, kikirusha sauti za Tanzania wakitoa hoja za msingi juu ya maendeleo na kusukuma gurudumu hili. Kimerudi, tunaanza na mada pili. Bibi, naongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema mimi, wewe na wewe.
Eh?
Mwaka 2013 umejiandaa vipi kutokomeza rushwa?
Na mimi pia nahusika.
Umo si Mtanzania?
Mwaka 2013, wewe unayetazama Minibuzz sasa hivi, wewe ambao uko Shinyanga, Kigoma, Mtwara kwenye gesi na mikoa mingine, umejiandaa vipi kupinga na kumaliza rushwa?
Rushwa ipo na swala la rushwa hatuwezi kulikwepa kwa sababu limeshakaa hilo. Bila hivyo huwezi kufanikiwa.
Kwa mfano tuchukulie kwa traffic.
Naam.
Kwa mfano sasa hivi unaendesha gari ukawa unaongea na simu, faini yake atakwambia ni 200,000. Sasa ukipiga hesabu, mimi mshahara wangu 180,000. Je, nikimwambia bosi nilikuwa naongea na simu nimewekwa ndani, bosi atakwambia kweli nitakutolea, lakini hiyo hela lazima urudishe. Sasa na mimi kufanya shortcut yale mambo asifike ofisini. Yaani baada ya kutoa 200,000 tatoa 20,000 hata kukopa kwa ndugu yangu, nitumie kwenye Tigo Pesa, M-Pesa. Bwana, nimekamatwa.
Unarekebisha mambo. Yaani tunakuta kile kitu ni sisi wenyewe ndio tumekitengeneza.
Kwa nini chanzo tiba ni kwamba usikamatwe? Kama gari inahitaji insurance, weka insurance ili ukwepe huyo traffic. Kwani traffic atakuforce kama unakosa?
Na tiba nyingine usitoe. Kwa nini utoe alafu unampa lawama yule anayepokea? Wewe ndo wa kwanza unatoa, alafu unasema yule anayepokea ndo mwenye makosa zaidi.
Umejiandaa vipi mwaka 2013 kumaliza rushwa mama?
Mimi sijajiandaa na haitawezekana.
Au hujajiandaa? Hebu.
Kwa mfano nampeleka mgonjwa hospitali, sina kitu kidogo, hata kama ni mzazi anakaribia kufa pale, kama hujatoa hela haangaliwi na mtu, anapitwa tu.
Kwa nini?
Sawa sawa.
Sio kwamba sasa
Sasa mgonjwa wangu yuko mahututi, mimi lazima nitatoa tu, na achanganyikiwa saa zile.
mama, hapo tatizo sio kwamba huduma za hospitali ni mbovu. Baada ya kushindana ile tatizo, ile huduma ziwe nzuri, tunatoa hela lakini tatizo linaendelea, wanafaidika watu kupitia ile shida. Kama wewe unaona huduma hospitali ni mbaya, tumia zile njia zilizowekwa na serikali, fuata serikali ya mtaa, mfuate mganga mkuu, andikeni barua ili ile hospitali ipandishe huduma, hautahitaji kutoa hela.
Sheria ipandishe huduma.
Wakati huo mgonjwa yupo hai au ameshakufa?
Sasa wewe mwenye mgonjwa na yule ambaye unasema anataka kumtibia.
Ukimaliza basi.
Wewe mwenye mgonjwa na yule unasema anataka kumtibia, nani anamuanza mwenzie? Wewe uko na mgonjwa wako pale, yeye ndo anapita. Wewe unamfuata yule au yule anakufuata wewe?
Kwanza nikwambia kwa mfano tu bima ya afya hii. Nenda na ile kadi yako ya bima ya afya, unaitwa mtu wa bure.
Sababu toi cash.
Uwe na hela mkononi ndio unaangaliwa hivi, kumbe wodi nzima imejaa watu wa bure. Na shughuli zangu bwana.
Anasema kwa sauti hivyo.
Nawaambia ni kabisa.
Mtu akinipora sima nikapiga kelele bweze, watu hata, lakini rushwa hatuioni hiyo tatizo tena.
Mwizi!
Watu wanakuambia mpe hela huyo haraka tuondoke.
Na wengine wapo hapo hapo wanaangalia. Mbona ile
Kwa nini? Kwa nini brother? Ni roho zetu zimekuwa nyeusi, tumesahau Mwenyezi Mungu, tumesahau sheria za Mwenyezi Mungu. Nini? Ni kwamba dunia, maisha yamekuwa magumu kwa ile mtu uko faster, anaona kwa muda.
Kwanza watu wataangalia muda wao kwanza, kwa sababu bila kutoa rushwa utapotezewa muda. Unaona? Yaani lazima utoe kidogo ili mambo yako yaweze kwenda sawa.
Yaani
Bila hivyo unaumia.
rushwa imekuwa tiba.
mimi ukiniambia hivyo nakataa.
Ah.
Anko hapa katolea mfano mwizi anakimbizwa mwizi.
Sawa.
Mtu anaacha kwenda kazini anaenda kumkimbiza mwizi ili mradi ampe bata tu.
Na anapiga tofali kubwa.
Tofali na anapita kweli kweli.
Kwa sababu
Wakome hawa.
Sasa sawa, sasa hapo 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 unapozungumzia hivyo basi.
anamrudisha nyuma.
Mfano kama sasa hivi hata kama trafiki akakukamata
Yule kapora.
Anakurudisha nyuma sana.
anataka inabidi nao upige kelele.
Moja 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 moja.
Ashavamiwa.
Bwana anataka hela. Uone watu watamvamia eh.
Si ndio hivyo tunabaki tunasema kwa nini
Sasa si ndio
Watu
nashindwa?
nakwambia atamvamia.
watavamia.
Ndio hivyo tunachotaka kama
Kwa nini sasa mpige kelele?
Eh?
kwa nini ampige?
Ndio wewe sasa nakuuliza kwa nini ukapigia kwa ya mwizi tu na kwa trafiki usipige?
Ndio akamatwe yani.
Ya trafiki na yenyewe piga.
Kwamba
Na je, kwa kufanya hivi maisha yetu yanaweza kaendelea au ndio hivyo kama mama anasema watu watafariki, sijui kesi zitakuwa nyingi na kadhalika. Brother, tunaweza mwaka huu suluhisho sasa.
Kikubwa zaidi tunaweza. Kikubwa zaidi kuwa na subira. Kwa mfano mtu na mgonjwa wako, sawa, unaenda hospitali, unakuta mganga mkuu ana wagonjwa wengine, sawa. Wewe usitoke pale na kwenda kule kwa mganga mkuu. Ukishatoa pesa pale, wewe ndio unaotoa rushwa, sawa, ambao unatoa. Yule asingepokea bila kufanya nini? Bila kutoa.
Kutoa
Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe ukijizuia kwamba hapa siwezi nikatoa hii hapa, nasubiri foleni, basi rushwa haitakuwepo. Kwa hiyo tukiwa na subira, rushwa tunaweza tukaitokomeza.
Wakati ukilimia kupitia katuni za Mr. Daniel umefika, kuna nini leo kwenye katuni? Tumeona katuni, tumeelimika kupitia michoro, sasa mada inaendelea.
Sisi wenyewe tuache kuwa wepesi wa kutoa.
Wepesi.
Unajua ukishakuwa mwepesi wa kutoa, yani Biblia inakwambia, yani kwa kweli ni dhambi kubwa sana rushwa.
Inasema hivyo hivyo hivyo.
Kwa kweli mimi ninachoona kwamba swala la kuwa watoaji sana tuache, tusiwe wepesi wa kutoa toa. Tumeshajenga mazingira mabaya kuanzia kwa matrafiki, polisi, mahospitalini, kila kitu pesa pesa.
mahakamani.
Bibi zamani enzi zenu nyie mlivyokuwa mnasubiri kuchukua kilo za enzi za ujamaa, kusubiri kilo za sukari. Zamani wakati ule, wakati maduka si machache, kabla mzee wa ruksa, wazee walikuwa wanakaa masaa kusubiri sukari kilo 2, wanasubiri Blue Band, yani walikuwa na ile discipline na nidhamu, na bado watu kwa nini tusifuate?
Na ukichoka unaenda kukaa pembeni unaweka jiwe na jiwe lako linaonekana.
Sasa turudi kwenye ile watu, uwe mtu wa principles pale.
Ile bro naweza nikajibu kivi.
Suluhisho.
Wakati ule kwanza uongozi wenyewe ulikuwa mkali. Na wale viongozi ambao walikuwa wanapatana na ule uongozi walikuwa wanajua sema huyu mwenzetu hayuko hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wewe upange ile foleni.
Ilikuwa ni lazima hata kama una hela yako, lakini utakaa foleni, hata kama unavyosema unaweka jiwe au unaweka kitu chochote unaondoka, lakini alama yako wewe ni jiwe. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa kila mmoja anajua utaratibu na wajibu wake.
Uongozi sasa hivi sio mkali eh?
Mimi sijasema, nimekwambia hivi kwamba utaratibu kila mtu alikuwa anajua utaratibu wake kwamba inatakiwa nifanye hivi. Lakini sasa hivi unavunja sheria, unajua sema hela nayo tuondoka.
Mama, sasa viongozi unawaambiaje ili tubadilishe rushwa hii? Tufanye nini ili itoke juu kuja chini?
Hiyo rushwa.
Au kuiua yani.
Kuifuta kabisa.
Wameweka TAKUKURU, TAKUKURU wenyewe wanapewa rushwa.
Haiwezekani.
Umeona kuona nani amekamata?
Si wapo watu kesi ziko mahakamani jamani.
Kama hizo kesi mnazosema TANESCO hizo hapo.
Nani kafungwa?
Hizo tutaziona kwenye magazeti hizo na itakuwa kimya.
Si ndio leo wametoa hapa.
Hiyo ndio mwisho hapo.
Nani amefungwa?
Hapo ndio mwisho hiyo.
Kwa wewe unasema kwamba hata hii taasisi yenyewe haikamati wale.
Haifanyi chochote. Mapapa wanaachwa wanakamatwa dagaa.
Kwa hiyo suluhisho tufanyeje? Wakamate mapapa.
Wakamate kwanza mapapa tuone mfano. Mtu kila nikitoa rushwa itakuwa kama fulani ndio watu wataogopa.
Tena mtu mwenye hela, tena mtu kiongozi.
Tena fulani ana hela, watu wataogopa.
Yaani hata leo hii utasikia ni story tu. Kwa mfano turudi nyuma, viongozi wakubwa wakubwa, mambo ya TANESCO sijui imekwenda vipi, unakuta inakwenda inaishia hivyo hivyo, utasikia katika gazeti, lakini watu sikie mtu kafungwa, tunakutana naye barabarani, bwana huyu ndio fulani yule alikuwa na tuhuma fulani yule, kwani humjui? Kama namfananisha, Anadunda na yani bado anaheshimika.
Lakini anadunda.
Lakini unaokuta gerezani nadhani asilimia 99.
Mtu katoa rushwa shilingi 5,000 kumlinda mwanaye hospitali.
Yes. Yani unakuta waliopo gerezani walio wengi nadhani si watuhumiwa.
Apate tiba.
Watuhumiwa tuko nao huku mtaani.
Watanzania mnaotazama kipindi cha Minibuzz sasa hivi, hii kipindi saa nyingine bibi kinaumiza kwa sababu unakutana na vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu, tunavijadili, watu wanatoa hoja za kweli, mnatazama, mnaziona, roho inauma, inakusuta, lakini haufanyi kitu. Tumefika mwisho wa mada pili, rushwa iko nasi, na rushwa ambayo inafika wakati jamii tumekubali, tufanye nini 2013? Wengi wamesema kwamba tubadilishe mitazamo yetu, viongozi wakubwa, mapapa na watu wengine, TAKUKURU mpo kwa ajili ya kuzuia rushwa kweli, na mimi naamini inajulikana. Tuondoe kuoneana aibu, watu wafanye kazi, tubadilishe haya mambo, sababu hii kansa inaendelea na itafika wakati viwango vya rushwa vitakuwa vikubwa sana, na tunaoumia ni sisi wananchi wa kawaida.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameongea kwa wananchi wenzao, wamesema tusiwe wepesi wa kutoa rushwa. Mpokeaji hawezi kukataa, anapokea tu. Kama uko kwenye foleni ya hospitalini, mahakamani, kituo cha polisi, wapi, fuata foleni, fuata mtiririko. Ukifuata mtiririko basi yule atakuwa hapati chochote, ila anakufanyia kazi yako.
Nikikupa utapokea?
Sipokei kabisa.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, lakini kabla ya kufunga, hebu tupate Buzz Pop kutoka reporters wetu wa mikoani ili watugusie mada kesho, alafu turudi na kufunga kipindi.
Minibuzz leo imetembelea katika kijiji cha Kibiti, wilaya ya Rufiji. Tumekuja kuongea na wakazi wa maeneo yao kuhusiana na mada yetu ya kesho inayosema, je, umejipangaje kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kwa vijana? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Tunajitahidi kidogo kiasi cha kuweza kuongea na vijana wenzetu ili tufanye vipi ili mradi leo mmomonyoko wa maadili usiwe wenye kuendelea.
Kila lile ambalo unaliona kwamba ni kinyume na utaratibu ya ustaarabu wa Mtanzania au Mwafrika, kwamba ndani ya familia yangu hiyo sipendi itokee.
Mwanangu nitamlinda mwenyewe kwa kadiri ya uwezo wangu.
Huwa najaribu sana kuwasihi vijana wangu kwamba kwanza tusome.
Watoto wetu kuwapanga katika maadili ya kidini.
Tumepata Buzz Pop kutoka mikoani, tumesikia mada ya kesho. Usikose kuangalia kipindi cha Minibuzz wakitoa Watanzania wakitoa hoja za msingi kuelezea maisha yao na kubadilisha maisha yao katika huu mwaka 2013. Tumefika mwisho wa kipindi hichi, tuonane kesho, lakini pia tuonane kwenye mitandao ya kijamii kama social media, Facebook, YouTube na Twitter, uelewe harakati hizi zaidi. Kwa hiyo tumemaliza, tusema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.